Na kumuuliza swali kama hivi, unakutana na mtu anakwambia au babako ni mchawi, mtu huyo unaweza ukamjibu nini? Basi walizungumza na huyu rafiki akasema, kwanza lazima nijiulize kwa nini huyu mtu amhusishe baba yangu au familia yangu na mambo ya kishirikina. Na alimweleza pia huko uchawi ambao una nafasi, uchawi wa kutumiwa, unaweza ukatumiwa kichawi bila wewe kujua. Karibu sana msikilizaji, leo siku njema na tupige hatua pamoja, tusikie mengi ambayo ndugu yetu anaitwa Leah akishia pamoja nasi. Lakini tusogee mbele zaidi msikilizaji, na tusikie hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Leah akishia nasi zaidi. Leah anatueleza haya. Leah anasema mazungumzo kati ya mimi na rafiki yangu yalinipa mwanga kidogo. Yalinipa mwanga, lakini nyakati hizo bado nilizidi kunyamaza, nilitulia tu na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Na hapo nimebaki mimi na mdogo wangu. Baba alishatangulia mbele ya haki, mdogo wangu pia ametangulia mbele ya haki. Lakini hivi ni vitu ambavyo kiukweli vilinipa unyonge. Nikawa sina raha nyumbani kwetu sisi wenyewe, yani nyumbani kwetu, lakini sina amani. Nikapatwa na hali ya kushtuka, yani naweza nikashtuka. Yani mtu unaweza kutoka niambia Leah, yani ukaniita kwa sauti tu ambayo sio sauti kubwa, lakini nikashtuka. Ikatokea nimekaa hata nikiwa chuo, labda mtu akanigusa mimi bila kutarajia, yani ninapiga kelele. Kwa hiyo nilipatwa na hali kama ya hofu, hasa kutokana na maneno ambayo aliniambia yule mama. Aliniambia kama hautachukua hatua mtaisha wote, wote mtaisha. Nenda kamtafute mtu mzima kwenye familia ambaye unamwamini, nenda kamweleze kuhusu hili. Kwa hiyo bado sasa hivi sijachukua hatua ya kumtafuta mwanafamilia kumuuliza, je, nimeshawahi kusikia checheshi zozote hata kwenye familia kumhusisha mamangu na ushirikina? Manake maneno aliyoniambia rafiki yangu, alisema uchawi bwana kitu cha ajabu sana. Yaani mtu anaweza kaa analoga analoga analoga, lakini ikafika kipindi watu wakaanza kujua huyu mbaya, huyu analoga, huyu analoga. Skendo za mtu huyu ni mchawi, mchawi, mchawi zinakuwa na nafasi, kwa sababu kuna watu wengine wanaona. Lakini mimi sijawahi kusikia, yani sijawahi kusikia mamangu mchawi, yani hata kwa bahati mbaya sijawahi kusikia hizi habari. Yani mtu akamnyoshia kidole mamangu mwanga, mamako mchawi, sijawahi sikia hata siku moja. Yani mimi mamangu mchawi aliyenitamkia kwa kinywa nikasikia ni mdogo wangu ambaye aliambiwa na yule mama, na yule mama kuniambia, ninakuthibitishia kama hutaliona leo tunaishi, Mungu anatujalia uhai, utakuja kuthibitisha kama mama yako ni mchawi. Sasa usije ukachelewa kuthibitisha, kwa sababu anaweza akakutanguliza na wewe. Unajua, nimekuwa nikijiuliza maswali mengi, uchawi na kula nyama kunahusiana vipi? Sasa kwa sababu mimi sio mfuasi na sijui chochote, nilibaki nikiwa na maswali sana, lakini niliendelea na masomo. Nakumbuka siku moja Leah anasema, siku hii nilikuwa nimemaliza masomo yangu, tunaishi maeneo ya chuo, tunafahamiana na watu kwa namna moja ama nyingine, unaweza kukutana na marafiki, ukakutana na hivyo. Sasa siku hii nikisema mvulana naweza nikawa natumia lugha nzuri au mkaka. Mkaka mmoja pa chuo alikuwa anatamani sana mimi niwe naye karibu, urafiki tu wa kuongea. Basi nakumbuka siku hii kwa sababu tulipata nafasi tukakaa, na hii sio mara ya kwanza kwamba tunakaa, waga tunakaa. Akaniambia hivi, akaniambia mbona kama ni mtu ambaye siku hizi umekuwa huna raha? Nikamwambia yani acha tu, sio kwamba sina raha, kuna vitu tu sometimes waga vinanifanya nafikiria. Akaniambia vitu gani? Unajua tunaishi kwa kutegemeana, sio tu kwa kutegemeana kifedha au kutegemeana kivipi, hata kwa mawazo pia. Unaona, na Mungu aliumba huo mfumo kwa utaratibu kabisa kwamba tunaishi kwa kutegemeana. Kuna jambo unaweza kuwa unalifikiria una majibu, lakini mwenzio unapomshirikisha na majibu yake.
Nikamwambia mimi kuna kitu nataka kujua sana. Akaniambia kitu gani? Najuaje kwa mfano mtu ambaye niko naye karibu mchawi? Hii nilimwambia huyu mshikaji, huyu kaka ambaye tuko naye hapa chuo. Akaniambia yani hilo tu ndo nataka kujua. Kwa hiyo hilo ndo linakusumbua. Nani unamhisi mchawi? Usiniambie unanihisi mimi mchawi. Au ni rafiki yako nani? Nani akana ataja taja, nikamwambia hapana. Mimi sijui, lakini yani nataka kujua ni nani mbaya kwangu. Akasema ina maana wewe unataka mambo kama ya tabiri tabiri, si ndio? Nikamwambia yes, hata nikipata mambo ya tabiri tabiri mimi nataka kujua tu vitu ambavyo siwezi kuvijua kwa hali ya kawaida. Akaniambia sasa hivi inabidi uende kwa mtaalamu. Nikamwambia yani waganga. Akasema yeye unaweza kukutana na mganga yuko fresh, anaweza akakuangalia, ukataja hivyo majina yako, akakusoma. Akakusoma kuna nini, akakusoma kama kuna mtu mbaya, huyo mtu mbaya labda ana mpango gani na namna labda ujikinge. Kwa hiyo anaweza kukuambia vitu vingi. Mimi nikamwambia wewe unajuaje haya yote? Akasema ah, mjini hapa. Nikamwambia wewe mjini kwa shughuli gani unafanya mpaka uyajue haya yote haya? Akasema ah, tunakaa na familia tunajua hapa mjini mambo mengi. Mjini mambo mengi kama unavyosema, unaweza ukawa umekaa tu zako kwamba watu wanakufanyia mambo sio. Kuna muda unahisi kama unarogwa rogwa hivi. Sasa kwa nini uendelee kuhisi kama unarogwa rogwa? Unachukua hatua, unafuata wataalamu, unauliza jamani, kuna mtu anachezea chezea huko akili yangu. Basi ilikuwa ni mambo ya kuchekesha, lakini niliposikia mimi niliyabeba, ila yeye alizungumza kama jokes na tukaendelea na story nyingine. Ndio. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lea katika siku njema ya leo. Msitwa Lea. Lea anasema hii ilikuwa ni mara ya kwanza mimi nazungumza na huyu kaka. Yeye hafahamu mambo mengi sana kuhusu familia yangu. Ni mtu ambaye urafiki story tumefahamiana kichuo chuo. Kwa hiyo hajui chochote, hajui hata mahali ninapokaa. Ila tumezoeana pale tunapokutana chuo, tunapiga story hapa na pale na vitu kama hivyo. Kwa mara ya pili nilimuuliza tena. Nilimwambia siku zile tulipiga story, wewe ulihisi kama mimi natania, but serious nataka kujua. Akasema ni nini? Nikamwambia yale mazungumzo yetu ya siku ile, mimi nataka kujua. Akasema unajisikiaje? Nikamwambia nahisi kama nawangiwa hivi. Akasema kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia sijui, lakini kuna muda na feel kama nachezewa hivi, yani kama kuna watu wananichezea, nataka niwajue. Akasema sasa hiyo kazi ndogo. Hiyo kazi ndogo kujua tu wanga wako wanaokucheza. Ah, hiyo kazi ndogo. Lini uko free? Kwa sababu huyo mshikaji tunasoma naye hapa chuo mtu fulani wa mishimishi, yani unajua kuna wale watu wajanja wajanja, yani macho yao yani wako hai hai, unajua wale. Ndio huyo mshikaji yuko hivi. Yani kwa na mambo mengi, ana mambo mengi ya Kiswahili Swahili. Kwa nikasema huyu anaweza akanisaidia mimi, nikaenda mahali nikajua. Akaniambia wewe lini una muda? Mimi nikamwambia siku ambayo una muda. Akaniambia wewe, mimi nakupeleka kwa mtu huyo, funga mdomo wako. Mimi unajua sitaki kujionyesha kama najua vitu vingi, unajua mimi nimezaliwa town, unajua najua yani vitu vingi, lakini waga sipendi kujionyesha sana. Unajua watoto wa mjini ukianza kujionyesha, unajua wanaanza kuchukulia tofauti, lakini wewe kwa sababu ni mshikaji wangu, alafu mimi sijui unapita kwenye situation gani, yani ya siri sana. Kwa hiyo sitaki kusikia sijui unashare na rafiki yako, hii tunaifanya kimya kimya, unaenda una check, unagundua chochote, unaona namna ya kusolve, anaweza akakwambia namna ya kusolve. Yani kama wanakusumbua unashindwa kulala usiku, wanakuchawia, wanakukaba, anaweza akakupa kinga, mwisho wa siku mambo yakaenda vizuri. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa itabidi uwe na chochote. Nikamwambia sawa, niandae kama shilingi ngapi? Akaniambia hela ndogo tu. Nikamwambia poa. Kwa hiyo tukaendelea kupiga piga story na nini, lakini ile siku tulipanga mimi na yeye tulionana na tulianza safari mimi na yeye ili anipeleke huko ambako ananipeleka. Kumbuka ni mshikaji wangu wa chuo. Tumefika huko ni kinyumba na wala hata sio shambani, yani sio kwamba ni porini, nilikuwa tu huko huko mjini. Tukafika hapo, ana kijumba chake mwenyewe, kijumba, na alikuwa ananiambia huyu mtu aishi hapa, yani hapa anakuja kwa ajili ya kupiga issue zake.
Kuna kuga na foleni hapa hatari. Unaona? Kwa hiyo yeye anakaa sehemu fulani. Hapa anakuja kupiga dili zake, anafunga ofisi yake, anaenda. Yani kwa ofisi yake ni hapa. Nikamwambia ah, sawa. Kwa hiyo tukaingia. Tumeingia, tukakaribishwa, nikamkuta mkaka hivi. Ndo mwenyewe yani inaonekana ndo mtaalamu mwenyewe sasa. Tumefika pale, huyo mshikaji akasema, si nilikwambia nakuja wangu. Huyo akamwambia yeye, niambie issue vipi? Akamwambia issue poa. Akamwambia huyu hapa rafiki yangu kama nilivyokuambia. Bwana, yeye ndo anajua nini kinachomsumbua. Mimi sijui chochote, lakini yeye amesema anataka msaada. Anahisi kama anarogwa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo nimemleta mtazamie. Huyu ambaye tulienda naye ndo aliyemwambia haya maneno, na mimi nikawa tu pembeni. Akaniambia, je, wewe unajisikiaje? Kwani nini shida? Mimi nikamwambia nahisi kama tunarogwa. Kwa nini unahisi? Unaota ndoto mbaya au nini? Nikawa namwambia yani nakosa neno la kusema, yani nakosa kueleza, lakini nahisi kama nachezewa. Kuna vitu vyangu naona haviendi. Nikamwambia hivyo. Lakini vitu gani mimi kwangu haviendi? Vitu gani? Sina biashara yote nafanya. Mimi niko na mapambano yangu ya chuo. Akasema sawa, haina shida. Huyu yeye anafanya uganga wa kuandika. Yani anaandika na anaandika chini. Yani anachukua mchanga ambao mchanga nafikiri ni mchanga ambao ni mchanga fulani ambao sio kama mchanga tu, kana huu ni mchanga fulani special, rangi yake nilivyokuwa nauona. Kwa hiyo yeye anaandika, lakini anaandika kwenye mchanga. Akaandika, akaandika, akaandika. Yaani unajua tumekaa hapo, tumekaa tu hapo anaandika. Mimi ukiniuliza anaandika nini sielewi. Na najua hivi vitu vinaweza vikawa vinaingiliana ingiliana, wataalamu wanafanana fanana. Labda ushawahi kukutana na kitu kama hicho. Wewe ambaye waga unaenda kwenye hizi mishe za kuhangaika kwa kupita engo hiyo. Leo anasema kwa hiyo mtu aliandika maneno fulani hivi, yani maneno fulani ambayo ana lugha ambayo imekaa kwa mimi ambavyo nilikuwa naangalia ni kama lugha ya Kiarabu. Yani namna ambavyo anachora chora. Akachora, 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 anapiga mstari, anachora, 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 anapiga mstari, anafuta. Mfupi. Anachora, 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 anahesabu, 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 anahesabu. Yani huko ameconcentrate, alafu inaonekana ni kitu ambacho anakiandika wewe huwezi ukakisoma pale, lakini kana yeye anaelewa nini ambacho anakiandika na nini anahesabu ni kitu gani anachohesabu. Lakini alipomaliza akafuta ule mchanga, akakusanya tu ule mchanga. Akaniambia swali la kwanza, akaniambia mama yako yuko wapi? Mimi nikamwambia yuko nyumbani, labda kama ametoka ameenda kwenye mihangaiko. Mama yako anajishughulisha na nini? Nikamwambia. Akaniambia sawa. Nikamwambia umeona nini? Hilo ndo swali nilimuuliza. Akaniambia wewe ni wangapi kuzaliwa? Nikamwambia mimi ni wa kwanza kuzaliwa. Akasema sawa. Mdogo wako? Nikamwambia ndio, sisi kwetu tumezaliwa watatu, mmoja ametangulia mbele yake. Na baba yenu yuko wapi? Nikamwambia baba ametangulia pia mbele yake. Akasema kwa hiyo mmebaki wangapi? Nikamwambia tumbaki wawili na pamoja na mama yenu. Nikamwambia ndio. Akasema sawa. Akasema sasa, akamwambia huyo mshikaji, unasikia mshikaji? Yaani kana ni watu wa karibu. Yule mshikaji akamwambia yeye, akasema sasa huyu dada kuna kitu hapa nakiona sio kizuri. Mshikaji akamwambia usiniambie. Kitu gani? Mwambie mchane, mwambie yani mwambie. Akamwambia a. Sasa kuna dawa nitampa. Mje hapa baada ya siku 3. Mimi nikamwambia kuna nini? Yani kwa nini unipe dawa hiyo? Dawa inafanya nini? Akasema nikikupa hii dawa kuna vitu utaona, utakachoona njoo niambie.
Nikamwambia ni nakunywa hiyo dawa. Akasema hata usiwe na wasiwasi. Huyu hapa unamwona huyu mimi nimejuana naye kitambo, ananijua mimi. Yaani huyu ndo ananijua mimi. Anajua hizi ndo kazi ninazozifanya na hapa ni kama sehemu nimetenga tu maalum mimi na mji wangu huko na maisha yangu. Lakini hivi ni vitu ambavyo tunafanya kwa sababu tumepewa majukumu ya kufanya. Kwa hiyo anaelewa kile kitu tunachokisema. Nikisema hivyo namaanisha wewe sikiliza anachokwambia, una shida. Una shida. Sitaki kukuambia moja kwa moja kwa sababu unaweza usinielewe. Alafu unaweza usije tena hapa ukanichukia, usitake hata kusikia chochote kutoka kwangu. Mimi nataka nikupe wewe uone. Basi huyu mshikaji tumeenda naye ambaye tuko naye chuo akasema poa, akaniambia Leah, kama wewe ujisikie vizuri, wewe mwenyewe una feel ujisikie vizuri, alafu unakuja huyu mshikaji namjua. Ni mshikaji tu ambaye sio mtu mzima kiivo, lakini ana kitu, anasaidia sana watu. Ndio maana mimi nikakwambia nakupeleka kwa mtu makini sana. Msikilize anachosema. Hatuwezi kujua hicho kitu kinaweza ikawa sio kizuri labda. Mimi nikamwambia sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo kweli nilielekezwa vitu ambavyo natakiwa kufanya na nilipewa hizo dawa nikatumia. Kwa sababu kuna hiyo ambayo nilitafuna pale pale, yani kuna hicho kisijui kimzizi, kifimbo, aliniambia tafuna hiki. Katafuna kichungu fulani. Akaniambia nikifika nyumbani, yani nikifika pale nyumbani kwetu, mlangoni nitanyunyiza vidawa pale mlangoni ninapoingia. Nikasema hii jamani, wakiniona, yani wakiniona, unajua ni mambo ya ajabu, ni mambo yani unaenda kunyunyiza dawa nikiona pale. Akasema ni kitu cha sekunde chache sana, kitu cha sekunde chache sana. Basi nikamwambia sawa. Kwa hiyo nilifuata hivyo nilivyoambiwa. Niliambiwa mimi nitaona vitu, yani nenda utaona. Siku ile ya kwanza tulioenda kule, mimi nimerudi nyumbani, nililala usingizi mzito mpaka panakuja kupambazuka. Siku ya pili Leah anasema niliota ndoto. Niliota ndoto, yani si hapa kwenye nyumba yetu, yani hapa ni nyumba yetu na kuna vyumba hapa. Kabla baba hajafariki walijengaga hii nyumba na mama, kwa hiyo tunaishi kwenye nyumba yetu. Kuna chumba ambacho hiki chumba sisi tunawekaga makorokoro. Yaani kwa mfano kama kwenye nyumba yenu hapo kuna chumba kama sio store, lakini mmejikuta mnajazaga mavitu humo. Sijui kuna vyombo sijui tumeweka, kuna viatu tumeweka hapo. Yaani ni kama store fulani inajazwa vitu. Leah anasema mimi nimeota ndoto. Nimeota ndoto mtu ananiita, Leah njoo, Leah njoo. Ninasema wewe nani? Lakini ni sauti ya kiume. Nasogea namuona baba. Namuona baba, baba ananiambia njoo, njoo huku, njoo huku. Leah anasema nimefika kwenye hiki chumba cha makorokoro. Yaani ni chumba chetu hapa nyumbani cha makorokoro. Sio kwamba ni chumba kinafungwa kwamba hakifunguliwi. Ni chumba kipo na tunaingiaga, tunabeba mavitu, tunaingiza mavitu. Sijui kuna nguo unasema uvaa, unaenda unaweka kwenye shangazi kaja humo inakaa hivyo. Leah anatueleza haya ameyapitia katika safari yake ya maisha. Msikilizaji, nami nikitazama dakika naona zinasonga mbele kweli kweli. Anaitwa Leah. Ndio. Leah anasema basi niliota hiyo ndoto. Niliota ndoto kwa habari ya moja kati ya chumba ambacho tunaweka makorokoro. Nikiitwa katika hicho chumba. Hii ni ndoto. Leah anasema ni baba ndiye alikuwa akiniita na nikaingia mpaka kwenye hicho chumba. Nimeingia kwenye hicho chumba ninamuona baba. Sasa ile acha sauti, namuona baba. Unakumbuka niliwahi kukueleza. Niliwahi kukueleza. Hiki ni kitu cha kushangaza sana. Cha kushangaza sana. Na Leah anasema waga ninaweza nikazungumza vitu vingi sana, lakini ninapozungumza hiki kitu nashangaa sana. Nashangaa sana. Kila ndoto ambayo nilikuwa nikiota kwa habari ya baba Ninaota mavazi ambayo baba aliondoka nayo siku zile akitoka nyumbani akienda kazini, yakiwa ni majira ya asubuhi, na mimi nikiwa naenda shule na wadogo zangu nao wanaenda shule, baba akisema niwatakie wakati masomo mema, na sisi tukimtakia baba kazi njema. Zile nguo baba aliondoka nazo ndo kila ndoto mimi nayoota kumuhusu baba, ninaota hiyo ndoto, ninaona hizo nguo sasa. Lakini ajabu, hizi nguo sio mpya, yani zimechakaa, yani zimechakaa. Lakini hivi kumbukumbu kwamba hizi ndio nguo alivaa baba, hiyo ndio ninayo kwamba hizi si ndio baba alivaa siku zile. Kwa hiyo kwenye ndoto namwambia baba, unafanya nini huku? Akasema, mwanangu, mbona niko huku siku nyingi. Nikamwambia, na kwa nini unaishi kwenye hiki chumba baba? Hiki chumba kina makorokoro, chumba hiki ni kichafu. Twende baba. Akasema huku siwezi kwenda. Unaona? Akasema ndiko na mdogo wako. Nikamwambia baba, he, mdogo wangu? Yani mimi nashangaa ni baba anasema niko na mdogo wangu huku. Nikamwambia anafanya nini huku? Anafanya nini? Kwa nini awe huku? Leo anasema nikamwona mdogo wangu. Mdogo wangu mimi. Mdogo wangu mimi yuko pale pembeni. Na akasema dada, mimi tu njaa inaniuma. Njaa inaniuma. Yani huku nateseka sana dada. Nateseka sana dada. Nikamwambia kwa nini mteseke na wakati tuko hapa nyumbani kwetu? Nikamwambia baba, tungetoka njoo niwapikie chakula, kwa nini mnakaa huku? Sasa kwenye ndoto baba akasema mama yako hawezi kuturuhusu tukatoka huku. Hawezi kuturuhusu. Nikamwambia sasa mama hawezi kuwaruhusu vipi mtakaeje huku? Yaani ni mazungumzo kwenye ndoto. Ushaikuota ndoto unajadili na wafu. Mimi ndo naota ndoto najadili mazungumzo, niko na wafu, yani kama wako hai ndo tunajadili, twende bana, twende, twende, twende. Sasa mimi nikawa namvuta mdogo wangu, embu acha mambo yako bwana, embu njoo huku, fanya haraka, njoo huku, njoo ule chakula, njoo uoge, njoo uje. Utakaa huku, kwa nini unakaa huku kuchafu? Unakaa huku umekuwa panya, embu njoo. Kwa mimi nikawa namvuta, namvuta, namvuta kwa nguvu, yani namvuta. Anasema siwezi. Namwambia utakuja tu huku na mimi nakwambia utakuja. Kwa hiyo kwenye ndoto ni kama napambana kwa nguvu zote kumvuta mdogo wangu, yani tutoke kwenye kile chumba chenye makorokoro hapa nyumbani, chumba kichafu, namuona yeye mwenyewe mchafu, huko ndani kuchafu, alafu njaa inamuuma, aje huko aoge, na kwa nini anakaa huko? Lea anasema yani nilihisi kama kuna kibao nimepigwa, yani kibao hicho, yani kibao chenyewe mpaka nilihisi maruerue. Nageuka nikaona mama ananiambia, kwa nini unaingilia mambo yangu? Nakuuliza kwa nini unaingilia mambo yangu? Unataka nini? Unanifuatilia? Yani huyu ni mamangu kwenye ndoto, lakini sio face to face. Nikamwambia mama, kwa nini unaweka, kwa nini wao watu wako humu? Na kwa nini unanizuia mimi nisitoke nao? Kwa nini wao wakae store? Yaani kwa nini wakae kwenye hiki chumba cha makorokoro? Kwa nini? Akasema, kwa hiyo unajali sana kuhusu yule. Nikamwambia kwa nini sijali, babangu yuko huko. Hapo nikamwona bibi kwenye ndoto. Nikamwona bibi anasema hivi, ungenyamaza tu, kwa sababu hata wewe ungekuwa umetulia, ungenyamaza. Una bahati tu. Nikashtuka kwenye ndoto. Ndoto. Ndoto mtu unaota, unaweza ukaota wafu, ukaota vitu vya ajabu ajabu havina muunganiko, yani vitu havina kichwa wala miguu, unaona eh? Kwa mimi niliota vile, niliposhtuka yule mtu aliniambia, yani kuna vitu utaona, utakachokiona we niambie. Kwa hiyo mimi nilivyoota hiyo ilikuwa ni siku ya pili toka ile siku tu, yani siku ya pili, ile ya kwanza sikuota, ile ya pili. Kwa hiyo nikamwambia yule mshikaji, akasema twende. Kwa hiyo tukarudi tena kule. Tumerudi, mimi nikamuelezea hatua mpaka kwa hatua. Akaniambia hivi, unajua wewe ni mtu mzima, una utashi, unauelewa kabisa, hapa najua naongea na mtu mzima. Nikwambie kitu, usipochukua hatua, hii sentensi naambiwa mara ya pili, usipochukua hatua, yule mama aliniambia usipochukua hatua kuna hatari mbele yako. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu Kuna muda utageuka na wewe utakuwa kama mdogo wako. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema nikwambie kwa uwazi, mimi nakwambia mamako ni mchawi. Tena mchawi, tena sio mchawi kidogo, mchawi hasa. Yaani mchawi yule wa mapambano. Yaani mimi katika hili swala nataka kukuambia nafanya hizi kazi muda mrefu, lakini mamako ni mchawi. Mchawi na anatiwa nguvu na bibi yako. Kwa hiyo vile umeota kwenye ndoto, vile umeota yale maneno yale ya kusema ungekuwa, na ni kweli mimi naona wewe ungetakiwa kuwa umeshakufa. Ila ninavyoona una nuru wewe, una nuru ndani yako. Ndicho kitu alichoniambia. Una nuru ndani yako. Wakati lile jambo inabidi likupate wewe, likagoma kwako, likaenda kwa mdogo wako. Kwa hiyo mdogo wako haikuwa kwamba ndio season yake. Kile kifo kimempata mdogo wako, lakini haikuwa majira yake. Kwa hiyo lile kafara lilikuwa ni la kwako, lakini likaja likameza huyu. Nikamwambia inawezekanaje? Akasema na ndivyo inavyokuwa. Ndivyo inavyokuwa. Akaniambia hivi ni vitu vipo katika ulimwengu ambao hata nikikueleza huwezi ukaelewa, lakini nikwambie tu kifupi, haya mambo yapo. Akaniambia sentensi moja, kuna watu ambao sio wachawi, hawalogi, lakini wana nuru ndani yao. Wana nuru ndani yao. Wale watu unaweza ukawa watu wabaya labda wamewapangia shambulizi fulani. Watu wabaya wanataka kuwameza, labda tuchukulie labda ni ice, daladala labda. Aha. Watu wamepanda watu labda 8. Labda kuna kafara inabidi ifanyike pale. Lakini ile kafara inaweza ikawa inataka iondoke na watu mule, hata watu kama kwa mfano labda watu wako 15, inataka labda imege nusu ya wale watu, labda chukulie 7, wote wameguki pale. Lakini sasa katika namna ambavyo hilo kafara linaenda, kuna watu wengine wana hiyo nuru, hiyo kitu haiwezi ikawakuta. Haiwezi. Ina maana hiyo mauti inawatema, hiyo mauti inawakataa. Kwa sababu lile dude limetumwa lije lidude lije livae pale, unakuta likienda kwa sababu linakutana na hiyo nguvu, ile mauti inatema. Kwa hiyo kitema inaenda inamwangalia, inaangalia hapa hapa nani ana, yani pale pale replacement inapatikana tap, na inamkuta mwingine pale ambako mlango uko wazi, labda hana hiyo nuru, inamvaa. Kwa hiyo hiki kitu wewe kilikuwa ni cha kwako, lakini kutokana na hiyo nuru nakwambia iko ndani yako, ina maana hiyo mauti ilikukataa na ndio maana ikampata mdogo wako. Hivi unajua hii ni mara ngapi naambiwa kwa watu kwa kinywa wakiniambia mama yangu ni mchawi, mama yangu ndo sosi ya mapito haya ambayo tunayapitia, mamangu ndo anayeroga, mamangu ndo ambaye anatoa makafara. Namuuliza, unazungumza habari za makafara, makafara ni nini? Makafara ni nini? Akaniambia sentensi hii, huwezi ukanielewa hata nikikuelezea asubuhi mpaka asubuhi, lakini mama yako ni mchawi na wachawi wana vyama. Unaona, sasa wana mambo yao ambayo waga wanafanya. Kwa hiyo kuna muda inaweza ikafika season yake inatakiwa na yeye afanye kitu. Huyo mshikaji akasema aisee, mbaya sana, mbaya sana, unamsaidiaje? Akasema nikwambie, kuna uchawi wa rafiki, uchawi wa jirani, kuna uchawi wa mjomba, kuna uchawi wa shangazi, kuna uchawi wa mamdogo, kuna uchawi wa watu ambao unafanya nao kazi ofisini. Huo uchawi unaweza ukawa uchawi, lakini uchawi ambao yani uchawi uko na mama mzazi, yani kwamba mama yako mzazi ndo anakuchezea, mama yako mzazi ndo anakuroga, mama yako mzazi ndo ana mashambulizi dhidi yako.
Huo ni uchawi mgumu sana kukuachia, kwa sababu huyo ni mama amekubeba tumboni miezi 9, amekulea, amekutunza mpaka ulipofika hapo. Kitovu chako anajua yeye kiko wapi, alikihifadhi wapi, alikifanyaje, anajua. Kwa hiyo hiyo ni connection kubwa sana. Huo uchawi waga unagharimu watu sana. Uchawi ambao mama ndo anaroga watoto, mama ndo anafanya, yani kunasuka hapo ni kazi sana. Hii sentensi aliniambia yule kaka ambaye tulienda kwa ajili ya atusaidie, anisaidie, aniambie. Na mimi sikumwambia chochote, nilimwambia mimi nahisi kama anarogwa, yani kama anachezewa chezewa mimi mwenzenu, mbona. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Lea. Lea anasema nilimwambia natakiwa nifanye hivi nini? Natakiwa nifanye nini sasa? Ninaogopa. Naogopa sana. Akaniambia hujawahi kusense chochote. Umekaa na mama yako muda mrefu, hujawahi kusense chochote. Kwa mara ya kwanza ndo nilifungua kinywa changu na kusema. Nikamwambia miaka ya nyuma bibi alikuwa nyumbani kwa ghafla. Mimi nilikuwa chumbani, nilienda jikoni kwa ajili ya kuchukua maji ya kunywa kwenye friji. Nilipokuwa pale nilisikia mazungumzo kati ya bibi pamoja na mama wakizungumza. Na bibi alikuwa anasema lazima iwe wiki hii, lazima ili jambo likamilike, lakini mama inaonekana alikuwa anasema mimi sitaki, mimi sitaki na siko tayari mimi. Akaa anasema lazima. Sikuelewa hilo jambo ni jambo gani, lakini katika zile siku ambazo bibi alizitaja ni kweli, yani zile siku hazikuvuka. Baba alipoteza maisha kwa kifo cha ghafla sana. Nilimwelezea namna ambavyo niliona wadudu aina ya funza kwenye kitanda changu. Haya yote nilimwelezea. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lea. Msikilizaji, moyo wangu umejawa shukurani sana kwa kufuatilia. Tunajifunza kuhusu maisha kila siku. Hata sasa tunaendelea kujifunza. Nikushukuru. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza na nikutakie usiku mwema. Mimi na wewe sasa tutakutana Jumatatu. Nikutakie weekend njema jamani, huu ni mwezi Disemba, najua una enjoy kwa mengi, basi nikutakie furaha njema katika kufurahia kila kitu ambacho kiko mbele yako, lakini pia tusisahau kumtanguliza Mungu kwa kila kitu katika msimu huu, katika majira haya ya mwezi wa 10.